Katika eneo bunge la Kibwezi Magharibi baada ya kupata hakikisho kutoka kwa serikali kwamba hawatafurusha kutoka kwa eneo hilo linalozozaniwa na wananchi hao pamoja na shirika la KWS. Kulingana na kamishna wa Makueni Maalim Mohamed, haiwezekani kufurusha zaidi ya familia 3,000 na mifugo 10,000 katika eneo hilo, akisema hili limesisitizwa na waziri wa usalama Dr. Fred Matiang'i.
Wagonga kichwa. Wanachukua, anarudi nyuma, jezi nambari 5. Aha, na Babuchuanga under 18. Under 18. Anarusha kwa mikono ya
Serikali ya Kenya na hasa wizara ya Mheshimiwa Dr. Fred Matiang'i, nikimwakilisha kama county commissioner na wenzangu walinda usalama, nafikiria tumesema we respect the rule of law, lakini I'm not ready to affect 3,000 people. Na kama unataka niwatoe, nimesema nipewe sehemu badala where we can take them. Kwa hivyo serikali ikifanya uamuzi, imefanya uamuzi. Tunajadiliana na hii mambo ya Court of Appeal, lakini Mheshimiwa Waziri aliniambia namna hii, County Commissioner ambia hao wananchi watulie, waendelee kufanya mambo yao katika Mikululo.
Wakazi wa kijiji cha Mbaju